Wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa, nadhani kuna wengi wamekuwa wakiuliza mbona hatujaona feedback ya mgonjwa, hatujaelewa mgonjwa anaendelea aje, kama bili iliweza kulipwa. Na kama tunavyopenda kuwa watu wa tandawazi ama watu wa kuweka mambo wazi kabisa, mgonjwa tulimtoa tangu siku ya Jumatatu.
Wazi. Jumatatu.
Tulimtoa Jumatatu na bill tulilipa yote, ndio hii karatasi, risiti ya bill tulilipa yote shilingi 44,320, ndio bill ambayo tulikuwa tunailipa, na alhamdulillah alipewa ruhusa mgonjwa wetu na akaandikiwa karatasi ingine hapa ambayo iko na clinic. Clinic anaanza siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ndio anaanza clinic, maana kulingana na zile wounds alikuwa zile mashimo za zile visu, hawezi kwenda hospitali hivi hivi mpaka arudi huko hospitali kubwa kwa ajili ya kuangaliwa na kufuatiliwa mpaka wakati atakapotolewa hizo uzi, na atatolewa huko huko. Na kama nilivyosema ni gharama ambazo tulipata kwa Waislamu. Yule ambaye alitoa, Mwenyezi Mungu azidi kumbariki na kumfungulia milango ya riziki. Na mgonjwa ndiye huyu mwenyewe, sijui kwanza kwa hili unasemaje, kwa hili ambalo uliweza kusaidika.
Nashukuru sana Waislamu wenzangu, tulikuwa pahali pabaya sana, lakini mmefanya jambo la maana sana, mmenisaidia, nashukuru alhamdulillah.
Naam, naam. Na pia ndugu zangu Waislamu, tumekuwa tukiweka tukileta watu wapate msaada kulingana na hali zao na nini. Na sisi kama kundi ya Tawhid Islamic Preachers, wallahi tuko katika mtihani mkubwa, ambao mtihani mkuu huu wetu unahitaji nusura, tena si nusura kidogo, nusura kubwa. Tunahitaji takriban 150,000, 150. Hatujui tutatoa wapi, hatujui tutakimbilia nani, na hali sio hali, na ni mtihani. Tusipopata hii pesa tutakuwa katika mtihani ambao ni mkubwa zaidi, ambao siwezi kuelezea kwa kamera, siwezi zungumza kwa kamera kueleza. Bora tu Muislamu uelewe kwamba kama ulivyotuamini ama kama mnavyotufuatilia na mkatuamini katika mambo haya na katika dawa zetu, wallahi tuko katika shida kubwa, na hiyo shida haitatuliki bila hiyo pesa. So ndugu zangu Waislamu, usitaki kujua, yani usiulizie zaidi, lakini tawakal kwa Allah. Allah ndiye anajua zaidi na sisi ndio tunajua zaidi shida yenyewe ni ipi, na ili itatuke mpaka tupate hiyo 150,000, na ndio tulichelewa kuleta hii video ya feedback. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, twaomba kwa unyenyekevu, wallahi tusaidieni. Mkitukosa kabisa kwa mtandao, basi mjue hali sio hali, lakini sisi tuko katika mtandao, twaomba hii ili tuzidi kuwa katika dawa. Tukikosa hii pesa itakuwa ni shida sana sisi kuwa katika internet ama katika mtandao huu wetu wa dawa. Kwa hivyo Islam, una $100, $200, uko na shilingi 5,000 ya Kenya, shilingi 1,000, shilingi 2,000. Wallahi sisi tuwaomba msaada, tusaidieni, na Allah subhanahu wa ta'ala naye atawanusuru. Tunusuruni kwa sababu tunahitaji nusura, na Allah ashasema intansurullaha yansurukum, ili tuweze kuendeleza hii shughuli yetu ya dawa. Kwa hivyo tuko katika mtihani mkubwa, hatuwezi kuelezea katika mtandao, hatuwezi kuelezea katika masimu. Insha Allah, kile tunachohitaji ni hicho, na Allah subhanahu wa ta'ala atawafungulia.
Hiyo ni personal issue yetu kama kundi ya Twahidi Islamic Preachers, tukiwa wahadhiri wane hapa, Ustadhi Hussein Mweja, Hamis Abdalla, Saidi Mwirigi na mimi Amili Yusuf Wambugu. Hii ni personal matter, na wallahi Waislamu mtakuwa mmetunusuru. Tunusuruni ili na sisi tuweze kunusuru dini ya Allah. Wa afwa minkum. Kwanza tunasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Sijui kama Saidi una jambo la kusema.
Sina jambo la kuongezea, ila ndugu zangu Waislamu, hata mkiangalia kuna tofauti kidogo leo, hatuna hata kamera wala nini. Kwa hivyo ni mambo ambayo yametokea, ni dharura, na dharura hii hatuwezi kukimbilia wazazi wetu, hatuwezi kukimbilia nani. Ni wewe Muislamu, jua ya kwamba ukitusaidia sisi, sio sisi umetusaidia, umesaidia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana kazi ambayo tunaifanya na dharura ambayo tumepata ndani yake, ndio tukao katika hii dharura, ni dharura ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, inshallah tuinusuru dini ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man satara almu'minina satara Allahu yaumul qiyama, atakayemstiri ndugu yake Muislamu ama muumini yoyote, wallahi naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamstiri yaumul kiyama. Kwa hivyo kama kuna wakati tunahitaji stara yenu kwa ndugu zetu, kwa dada zetu, kwa marafiki zetu, ni wakati kama huu. Tuko na dharura kubwa kabisa, na Sheikh Yusuf amewaelezea, hatuwezi sema katika mtandao. Vile ambavyo mnatuamini, tunawaleteaga watu muwasaidie, tunawaleteaga dada zetu, ndugu zetu muwasaidie, na mnatusikia, mnatuamini, basi tuaminini kwa ajili ya Allah, muweze kutusaidia tuondoke katika hii shida ambayo tuko nayo. Ni shida kubwa sana, na inshallah Mwenyezi Mungu ataweza kutusaidia inshallah.
Aya, inshallah, barakallahu fik. Waislam, ni hivyo tunahitaji nusra zenyu. Hii ni personal kwa kundi ya Twahidi Islamic Preachers.
Islamic Preachers.
Tuko katika mtihani mkubwa na shida kubwa ambayo Allah ndiye atatutatulia kupitia kwenyu nyinyi. Tunaomba kwa unyenyekevu mtusaidie. Twahitaji takriban 150,000. Mng'ang'ane kile mtu ambacho anaweza, Waislamu, na Allah atawalipa. Video, picha zetu ama ni namba yetu ya M-Pesa ni ile ile iko hapo, 0728830597. Jina ni Yusuf Wambugu Wambui. Waislamu, wallahi kama hamtatustiri wakati huu, hatujui mtatustiri wakati gani mwingine. Huu ndio wakati ambao tunahitaji stara yenu nyinyi Waislamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawastiri siku ya Kiyama. Tunahitaji nusra yenu, tusidhalilike. Twaomba kwenu, hatutaki kudhalilishwa, na insha Allah kwa uwezo wa Allah, Allah afanye wepesi. Mgonjwa alhamdulillah yake imepita, lakini sasa tuko kwetu. Sasa sisi tuko katika dhiki kubwa na hatuwezi kufaulu bila nyinyi insha Allah. 150,000 sisi hatuna, mpaka nyinyi wenyewe, kila Muislamu popote alipo afanye jitihada, ahakikishe ametia mkono wake hapo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amstiri kama atakavyotustiri hapa, amstiri siku ya Kiyama. Kama kuna kheri iko bali, Mwenyezi Mungu amletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke bali. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie utulivu kudi ya Twahidi Islamic Preachers wakati huu ambao tuko katika dhiki. Mwenyezi Mungu atujalie subira ya hali ya juu na atujalie tuwe na ile subira, kama yani tuwe na subira ya hali ya juu inshallah. Na tunaomba Mwenyezi Mungu kama mwenye kutoa kuna shida ya maradhi, Mwenyezi Mungu amuondolee. Kama ni biashara, Mwenyezi Mungu abariki biashara yake. Kama ni kutoa kwa ajili ya mzazi aliyetangulia mbele za haki, ya Rabbi tunakuomba umfanyie wepesi na uweze kutakabali ile sadaka yao. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalamu ala al-mursalin walhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.